Fahamu historia ya mwanasayansi nguli na maarufu zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni, Isaac Newton. Usisahau kusubscribe chaneli yetu Levium TV. Asante.
One galaxy. There are many hundreds of millions of galaxies.
Sir Isaac Newton alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1642, siku ambayo ilikuwa ni siku ya Christmas. Alizaliwa miezi mitatu baada ya kifo cha baba yake ambaye alikuwa ni mkulima mwenye mafanikio makubwa sana, alijulikana pia kwa jina la Isaac Newton. Sir Isaac Newton alizaliwa njiti, jambo ambalo lilipelekea kukua akiwa na siha mbaya, lakini mama yake alimlea katika mazingira mazuri ambayo yalimkuza Newton bila kushambuliwa na magonjwa. Akiwa na umri wa miaka 3, mama yake aliolewa kwa mara ya pili na akaenda kuishi kwa mume wake mpya aliyejulikana kwa jina la Llewellyn Barnabas Smith, ambapo alimwacha Newton mikononi mwa mkunga mmoja aliyejulikana kwa jina la Margaret Ayscough. Akiwa kijana, Isaac hakumpenda baba yake wa kambo na akajenga uadui dhidi ya mama yake kwa kuolewa na baba huyo, hata akadiriki kutoa kauli kuwa angeweza kuwachoma kwa moto wote ndani mpaka wafe. Mama yake Newton alipata watoto watatu kutoka kwenye ndoa yake ya pili, na inasadikika Newton hakuwahi oa mpaka mauti ilipomchukua mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1726. Akiwa na umri wa miaka 12, Newton alianza masomo yake kwenye shule ya kifalme iliyojulikana kwa jina la Grantham, ambapo ilikuwa ikifundisha Kilatini na sio hisabati. Baada ya muda mfupi aliondolewa kwenye shule hiyo na akashinikizwa na mama yake warejee kwenye shughuli za kilimo kama baba yake, lakini Newton alichukia sana hiyo kazi. Henry Stokes ambaye alikuwa mwalimu wa Newton alimshauri mama yake kumrudisha kijana wake shuleni ili akamilishe masomo yake. Mama yake alikubali, na baada ya kurudi shuleni Newton alifanya vizuri kwenye masomo yake na akaongoza kwa muhula ule. Mnamo mwezi Juni mwaka 1661, Newton alijiunga na chuo cha utatu Cambridge kwa shinikizo la mjomba wake Lev William Ayscough, ambapo alihitimu mwaka 1664. Kwa wakati huo, Newton alisoma masomo yaliyohusu Aristotle. Wakati mwingi alionekana na notebook iliyokuwa imejaa maswali mengi yaliyohusu falsafa ya kimakanika. Mwaka 1665 alifanikiwa kugundua binomial theorem na akaendelea kugundua kanuni za hisabati. Muda mfupi baada ya Newton kuhitimu degree BA mwaka 1665, chuo kilifungwa kwa muda, ikiwa kama ishara ya awali kwa chuo kuporomoka kitaaluma. Newton aliendelea kujisomea akiwa nyumbani na taratibu alianza kuona mafanikio katika nadharia za mahesabu na sheria ya mvutano. Mnamo April mwaka 1667 alirudi chuoni Cambridge na mwezi Oktoba alichaguliwa kama mwanautatu, ambapo kazi yake ilikuwa ni kuhubiri. Kazi ya Newton ilikuwa kupanua uwezo wake katika nyanja zote za kimahesabu na ndoto yake ilitimia sawia, ambapo akawa mwalimu wa hisabati na somo lake lilijulikana kama fraction au calculus. Kazi ambayo ilionekana rasmi mnamo mwaka 1669 katika muswada ambao ulitolewa kwenye magazeti mbalimbali katika mwaka huo. Mnamo mwaka 1669, mwalimu wa Newton aliyejulikana kwa jina la Isaac Barrow alimwandikia barua John Collins mwezi Agosti ikisema, Newton ni mwanafunzi wangu ambaye ana uwezo mkubwa wa kiakili ama genius ambaye sijawahi kuona. Sasa vipi kuhusu wale wanaojiita magenius? Baadaye Newton aliingia mgogoro na Leibniz ambaye pia alikuwa ni mwanahisabati na mwanafalsafa Mjerumani. Mgogoro huo ulitokana na mgongano wa kimaendeleo kwa sayansi ya kimahesabu kwa wakati huo.
Historia inasema Leibniz alitanguliwa kuvumbua kanuni nyingi za kimahesabu ambazo alianza kuzitoa rasmi na kuanza kutumika mwaka 1684, zaidi ya Newton ambaye kanuni zake zilitolewa mwaka 1693. Bado inaendelea kufafanua kuwa pamoja na kwamba Leibniz alitangulia kuvumbua kanuni za kimahesabu na ambazo nyingi leo hii zinatumika kwenye nchi za Ulaya, lakini bado kwenye vitabu vyake alishindwa kuandika kanuni ya calculus ambayo ni Newton pekee ndiye aliyeidhihirisha kwenye vitabu vyake pekee na ni ambayo inaonekana kwenye kitabu chake cha kwanza kilichoitwa Newton's Principia Itself kilichotolewa mwaka 1687, na baadaye akatoa kitabu kingine kilichoitwa De Motu Corporum in Gilum on the Motion of Bodies in Orbit. Na kanuni yake Calculus Newton alichelewa kuitoa rasmi kutokana na kuogopa utata na upinzani uliokuwepo kipindi hicho miongoni mwa wanasayansi. Baadaye akawa rafiki mkubwa wa Nicolas Fatio de Duillier. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1691. Duillier alianza kuandika kitabu cha pili New Vision cha Newton Principia na mahusiano ya kanuni za Leibniz ambapo ilikuwa ni mwaka 1693. Lakini kitabu hakikukamilika kwa sababu mahusiano ya yeye na Newton yalififia ghafla. Kuanzia mwaka 1699 ulizuka mgogoro mkubwa sana kati ya Newton na Leibniz, ambapo wafuasi wa Newton walimtuhumu Leibniz kuwa amenakili masomo na kanuni za Newton, lakini baadaye ilikuja dhihirika kuwa ni Newton ndiye aliandika masomo yaliyohusiana na hotuba za Leibniz, jambo ambalo liliendelea kuzua utata, kitu kilichopelekea uhai wao kuwa mashakani. Na baadaye Leibniz alifariki mnamo mwaka 1716, na bado kifo chake kilihusisha mgogoro uliokuwepo baina yake na Newton. Newton alipopata masters akawa mwalimu wa utatu usiogawanyika, ambayo ilikuwa ni 1667, na alikula yamini kuwa atajikita kwenye teknolojia kama somo lake na atafanya shughuli za kimungu pale atakapopata amri toka kwa viongozi wake wa dini. Kwa kipindi hicho, mwalimu yoyote wa chuo cha Cambridge alilazimika kuwa mtumishi wa dini, yaani mhubiri au padri katika kanisa la Anglikana. Newton aliwahi kuwa mbunge katika nchi ya Uingereza kupitia jimbo la chuo cha Cambridge mwaka 1689 mpaka 1690 na mwaka 1701 mpaka mwaka 1702, na baadaye akawa kansela wa masuala ya fedha. Uchumi wake ulikuja kuporomoka kwa kasi mara baada ya kampuni yake ya Bahari ya Kusini ilipokufa. Kampuni hiyo ilikuwa ikijihusisha na biashara ya watumwa. Alipoteza takriban dola za Uingereza 20,000. Karibu kabisa na mwisho wa maisha yake, Newton alihamia Cranby Park karibu na Winchester akiwa na familia ya mpwa wake na akaishi huko mpaka mauti yalipomkuta mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1727. Mpwa wake Catherine Barton Condit alimpenda sana mjomba wake na alimsaidia sana tangu alipoanza kuugua mpaka kifo chake. Enzi za uhai wa Newton, Newton mwenyewe aliwahi kumwandikia barua mpwa wake juu ya upendo mkubwa kwake muda mfupi baada ya kupona ugonjwa wa ndui. Newton alifia usingizini usiku wa kuamkia tarehe 20 Machi mwaka 1727 huko London, Uingereza, na akazikwa Westminster Abbey. Mara baada ya kifo chake, nywele mwili wake ulichunguzwa kwa makini na baadaye iligundulika kuwa nywele zake zilikuwa na asili ya mercury. Imekuwa ni ngumu sana kwa kijana wa sasa kutokuwa na mahusiano na ni jambo la kustaajabisha sana. Sasa kwa Newton hakuwahi kuoa maisha yake yote na hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote ya jinsia tofauti. Hii ni kutokana na mwandishi kutoka Uingereza aliyehudhuria mazishi yake. Habari kubwa na za kuaminika kutoka kwa mwanahisabati Charles Hutton, mwanauchumi John Maynard Keynes na mwanafizikia Carl Sagan wanadai Newton alikufa bila kukutana kimwili na mwanamke. Mwanahisabati Joseph Louis Galileo aliandika kuwa Newton ni mwanasayansi genius mno ambaye amewahi ishi duniani.
Akatoa na baadhi ya semi za Newton enzi za uhai wake. If I have seen farther it is by standing on the shoulder of giant. Kama ninaona mbali basi nimesimama kwenye mabega ya jitu. Na pia akaongeza, I don't know what I may appear to the world, but to myself I seem to have been only like a boy playing on the seashore. Sielewi dunia itanichukuliaje, lakini mimi najiona kama mtoto anayecheza kwenye mwambao wa bahari. Mnamo mwaka 1816 lilipatikana jino ambalo inasemekana lilikuwa ni jino la Newton na lilipigwa mnada kwa dola za Uingereza 730 au dola za Kimarekani 3633. Na mwaka 2001 ilibainika kuwa thamani yake iliongezeka na kufikia dola za Uingereza 25,000 au dola za Kimarekani 35,700. Mwaka 1701 Newton aliandika na kueleza kuhusu sayansi ya kibiblia na kufafanua kuwa mwisho wa dunia itakuwa si chini ya mwaka 2060. Akaongeza kuwa hiki anachokiandika hakipangi kuhusu mwisho wa dunia, ila anayeandika hayo ili kuwathibitishia wale ambao wanabisha juu ya kutokuwepo kwa mwisho wa dunia. Na washangaa sana wale ambao walisemaga mwisho wa dunia ni 2012, alafu hadi leo bado wana survive. Mwisho ni kwamba kazi ya Sir Isaac Newton imekuwa ni kielelezo cha masomo mengi ya sayansi ulimwenguni kote. Hii ni juhudi na maarifa ya mtu mmoja pekee ambaye anakumbukwa na ataendelea kukumbukwa na vizazi vijavyo. Swali ni je, wewe umejipanga vipi au ni kitu gani unakifanya ambacho ipo siku dunia itaadhimisha na itakumbuka hata ukifika miaka mingi? Jibu nalo mwenyewe, ila cha kukusihi wekeza juhudi kwa kitu kimoja tu, na ajabu ni kwamba ubongo wa kufikiri utatanuka haraka na kukua kwa kiwango cha juu sana kama utaelekeza nguvu zako zote kwa kitu hicho, na hatimaye utakuwa kimataifa. Shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii.